Inapendeza, inaleta raha siku zote, mimi hukwambia, na inapoleta raha tunahakikisha kwamba tunakula raha sote kwa pamoja. Ndio bana leo hii niko hapa kukupa kila ambacho unastahili wewe msikilizaji na vile vile mtazamaji wa Amaica Media. Haijalishi uko wapi, uko hapa katika kaunti ya Kakamega, kaunti ya Vihiga, kule Bungoma, Trans Nzoia na hata katika taifa lote ama taifa nzima la Kenya. Amaica Media chini ya Amaicaviwanjani unahakikisha kwamba nakupa kila ambacho unataka kila siku ya wiki, kila wakati, kila sekunde na kila dakika. Tutakuwa tunazama na Tanzania hapa nchini Kenya KPL, alafu kisha baadaye itakuwa na mahojiano ya moja kwa moja, ama atakwambia kwamba wale ambao wameenda skuli zaidi yangu wa podcast interview ambao tutakuwa tunahakikisha kwamba tunaenda nao hivyo hivyo na mabingwa hapa, bingwa AFC Leopards na vile vile bingwa wa timu ya Manchester United. Ni mashabiki tu wale majamaa ambao wanapenda sana soka. Unajua humu duniani watakwambia kwamba kuna kitu kimoja ambacho siku zote kinakuwa kinapeana raha sana. Ni tamu zaidi kushinda kitu kingine chochote. Atakwambia kwamba soka is sweet and soccer is a beautiful thing. Tanzania hapa nchini Kenya, ligi kuu nchini Kenya KPL ama Sportpesa Premier League, nitakutolea namna ambavyo msururu wa ligi ile ilivyo, nani anaongoza, nani nafasi ya pili, nani nafasi ya tatu, alafu tutakuwa tunazama katika mahojiano ya moja kwa moja. Gor Mahia ashikilia nafasi ya kwanza kama kawaida. Nafasi ya kwanza na alama 36 baada ya kupiga mechi 17 na mechi moja mkononi ambao bado hajaicheza. Alafu AFC Leopards ashikilia nafasi ya pili na alama 36 sawia na Gor Mahia, lakini utofauti wa magoli, na AFC Leopards wamepiga mechi 18, yani hawa hawana game in hand, lakini kidogo kwa advantage kwa Gor Mahia kidogo wako na game in hand. Alafu Shabana ashikilia nafasi ya tatu. Kumbuka Shabana alitoka sare mechi yao ya hapo awali, alitoka sare ya kufungana 3-3 dhidi ya APS Bomet, ashikilia nafasi ya tatu. Nafasi ya nne ni Kenya Police. Kenya Police wameshinda mechi hapo katikati mwa juma na kuhakikisha kwamba anaruka hadi nafasi ya nne. Amempiku na Kakamega Homeboyz. Kakamega Homeboyz sasa nafasi ya tano, ana alama ngapi huyu bingwa? Ana alama 27. Nafasi ya sita ni Murang'a Seals, nafasi ya saba ni Bandari, alafu nafasi ya tisa, ya nane, tisa na 10 mtawalia Tusker, KCB na vile Nairobi United. Alafu nafasi ya 11 Posta Rangers, alafu nafasi ya 12 Mathare United, Mara Sugar, Ulinzi Stars nafasi ya 12, 13 na 14. 15 ni APS Bomet ambayo alitoka sare, walilazimisha sare na ni mechi ambayo ilizungumziwa sana. Kwambia kwamba ni wakati ambapo huenda magolkipa kidogo anajihusisha na masuala ya upangaji mechi, lakini mwisho wa siku kama una evidence utafanya nini? Utadu, lakini sawa tu. Nafasi ya 16, 17 ambao katika hatari ya kushushwa ngazi utapata kwamba ni Bidco United, Sofapaka na Kariobangi Sharks. Kwa Sofapaka ambayo ilitoka sare ama iliweza kukungutwa na AFC Leopards kumradi katika mechi ya AFC Leopard ya hapo awali. Na Sofapaka atakuwa anapatana vile vile na Gor Mahia. Cha tuone kama Gor Mahia ataweza kutu prove wrong, anasema kwamba proving us wrong. Mbuka atakuwa anacheza hapo kesho kuanzia majira ya saa 10 alasiri katika uwanja wa Nyayo, Gor Mahia dhidi ya Sofapaka. Kakamega Homeboyz atapiga dhidi ya Mara Sugar katika uwanja wa Bukhungu Stadium nyumbani kwao hapa Kakamega. Alafu Tusker atapiga dhidi ya Posta Rangers katika uwanja wa Sports Arena kuanzia saa 9 mchana. Mathare United atacheza dhidi ya KCB kuanzia saa 9 mchana hapo kesho. Alafu siku ya Jumapili Shabana akiwa nyumbani. Kumbuka Shabana kule atakwambia kwamba hapatoki mtu, na ikiwa kama atatoka mtu basi itakuwa ni bahati ya kwake. Kwa hivyo Shabana atakuwa anamkaribisha Bandari, Bandari ambaye alipata ushindi katika mechi yake hapo awali alipokuwa kule nyumbani kule maeneo ya Mombasa. Kariobangi Sharks atapiga dhidi ya Ulinzi Stars, alafu Murang'a Seal atapiga dhidi ya PS Bomet. Kenya Police atacheza dhidi ya Bidco United siku ya Jumatatu. Namna ambavyo msururu wa ligi hiyo ilivyo na namna ambavyo mechi ambazo zitakuwa zinachezwa, ni kwa basi utakuwa unaweka ubashiri wako kwenye comment section. Unaona kwamba katika mechi hii mzunguko wa 19 nani ambaye atakuwa anafanya vizuri? Gor Mahia dhidi ya Sofapaka, Kakamega Homeboyz akiwa nyumbani dhidi ya Mara Sugar, Tusker dhidi ya Posta Rangers, Mathare United dhidi ya KCB, Shabana dhidi ya Bandari, Kakamega ama Kariobangi Sharks dhidi ya Ulinzi Stars, Murang'a Seals dhidi ya PS Bomet, alafu Kenya Police dhidi ya Bidco United. You talk to us, tuambie kwamba unaona nani ambaye atakuwa anafanya vizuri katika michuano hiyo. Tutakuwa nazama katika mahojiano ya moja kwa moja na mabingwa wa Kongo ambao leo hiyo imehakikisha kwamba wamefika hapa. Kumbuka kwamba AFC Leopards imekuwa ikifanya vizuri ama tumeona matokeo yake ikiwa ikifanya vizuri. Vile vile ukizungumzia ligi kuu kule Uingereza, Manchester United hivi awali tumeona kwamba mechi zao angalau mechi Tatu za mwisho kama sijakosea, wamefanya vizuri sana, na si vizuri tu, hakikisha kwamba wamempiga Manchester City ambaye ndio bingwa na mataji, vile vile wakaweza kumkunguta Arsenal weekend iliyopita, mechi ambayo inazungumziwa sana hadi kufikia sasa bado inazungumziwa. Kwa hivyo tutakuwa nafanya mahojiano moja kwa moja na mashabiki husika ambao wanapenda sana vilabu vya kwao. Mimi zote hukwambia angalau tafuta kitu ambacho kitakuweka sawa, kitu ambacho kitakuwa kinahakikisha kinakupunguzia stress, maana shida zipo, shida zipo, usikufe juu ya stress. Find something that it makes you happy, and once it makes you happy, you make it home. Tutaanza na bingwa wa kwangu upande wa kushoto, amevalia jezi FC Leopard. Utaniambia jina lako ni nani?
Asante sana.
Naam.
Nimeshukuru kuja hapa. Kwa majina ni Oscar Shikanga, ama kwa ile jina ya uwanja ama ya ushabiki ni Mr. Plumber.
Mr. Plumber, Oscar Shikanga.
Yeah. Yes.
Oscar Shikanga ametokea wapi?
Oscar Shikanga ni mzaliwa wa hapa Kakamega.
Aha.
Oscar Shikanga ni Mluya. Oscar Shikanga ni kijana wa AFC Leopards. Oscar Shikanga anapenda AFC Leopards sana na mambo zingine mingi.
Mambo mengine mingi ambayo unapenda kando na AFC Leopard.
Yeah. Napenda mambo zingine mingi sana kando na AFC Leopards. Napenda yani Uluya ile iko ndani yangu.
Uluya ambayo uko ndani ya
Mtu akinitoa ile Uluya yenye iko ndani yangu, anaweza kuwa sasa nataka niende mahali.
Lazima mtu akikupatia, akikunyima ugali mnakosana naye vibaya sana.
Hiyo ni ukweli.
Huo ndio Uluya.
Yeah, kabisa.
Karibu sana Oscar Shikanga Amaica Media. Alafu bingwa kwangu upande mwingine Manchester United.
Manchester United ni Godfrey Khamala, aka GKO.
How are you? Godfrey Hamala aka GKO.
Napenda pia vile mimi nimefika hapa leo.
Unasikia uko fiti?
Nasikia niko nyumbani. Bonge bonge la studio hapa.
Ndio hiyo sasa iko hapa tu ukanda wa magharibi.
Ali.
Tuko hapa Kakamega. Najua umeshangaa sana.
Nimefurahia sana.
Karibu sana.
Yep.
Geoffrey anatokea wapi?
Mimi natoka eneo la Butere, Malava Central. Hapo tulizaliwa kule.
Butere.
Butere.
Butere, Butere ya Bahana.
Butere y'Abahana ndi y'Abasiani. Zote ziko nyumbani.
Butere ya Bahana.
Y'Abahana. Butere is here.
Butere ya Tinya.
Tinya ni zero. Yes.
Kule maeneo ya Butere Girls, Butere Boys.
Yes.
Raundi hii mmejipanga kivipi michuano ya shule ya upili?
Mchuano shule ya upili ya Butere the Exodus pamoja na Butere Girls.
The Exodus.
Tuko ngangari.
Niliona The Exodus wana kikosi kizuri sana. Ni bahati tu kusimama.
Kipya kizuri sana.
Kwa hivyo unasema raundi
Najua ndugu yangu huyu atatutambua mwaka huu.
Anatokea wapi?
Yeye ni mtu wa Mzingo, najua.
Musingu.
Hawa ni watu wa Scorpion.
Scorpion,
Unasema yeye mtu wa Musingu.
Lakini Butere the Exodus.
Butere the Exodus.
Watoto wamo.
Sasa unasema raundi mmejipanga, mmeweka mkakati 1 2 3.
Tuko mikakati iko sambamba.
Kwa hivyo tarajie fire.
Tarajieni, wacheni kualikwa, tulialikwa. Tunataka kuingia uwanjani mpaka mwisho.
Tukianza na wacha tuanze na wewe manake tuko kwako. Hapa nchini Kenya unashabikia klabu ipi?
Nchini Kenya KPL mimi ni FC Leopard.
KPL.
Hapo ndo tunakutana na huyu.
Hapo okay, mnapatana hapo peke yake.
Tunapatana hapo vizuri sana.
Kando na Musingu na Butere.
Kando na Musingu na Butere tunaleta tofauti kidogo na yeah.
Mnapatana kwa FC Leopard.
Lakini FC Leopard inatuweka pamoja na Manchester.
Okay. Na mbona tu FC Leopard na si Tusker, si Gor Mahia na si Sofapaka?
Na ni kwa sababu tulivyokuambia kuanzia mwanzo, sisi ni watu wa Luhya.
Waluya.
Watu wa Luhya wa nyumbani. Mimi mwenyewe shefu ne shefu ne shefu.
Shenywe ne shenywe. Shefu ne shefu.
Sasa mimi mwenyewe ningekuwa mshabiki wa Gor Mahia kuanzia kitambo kama ningebaki kule. Lakini wakati nilikuja nyumbani, wakati nilihamia Butere nikakuwa assimilated to FC Leopard.
Kuna mahali ambapo ulikuwa.
Kuna ujaluo ndani yangu kidogo. Lakini nikatoka huko kitambo sana.
Ukasema kwamba uingie kwa FC Leopard.
Niingie FC Leopard. Because hata kwa FC Leopard tuko na wajaluo wengi sana.
Bwana Plumber, why just FC Leopard?
Yes.
Manake naona yenyewe ni shabiki. Kama kungekuwa na trousers ama jeans za FC Leopard ungekuwa ushapigia.
Unajua mambo na kushabikia mpira saa zingine inakuja ni kama inakuja tu kwa damu.
Naam.
Kama mimi huwezi niuliza mbona nilishabikia Manchester, sababu mimi sikuelewa mbona nilichoose Manchester than kuchoose Arsenal.
Hujui.
Hiyo ni kitu ilikuja tu sasa.
Ilikuja tu kwa damu.
Ilikuja tu kwa damu, ni kama venye nilizaliwa tu nilikuwa na hiyo program number 1 AFC Leopard, number 2 then Manchester. Alafu ukikuja sasa kwa heshima ya wazazi, sababu nishabikia AFC Leopard, sikuona venye naweza enda Gor Mahia na wazazi wangu ni Waluya.
Naam.
Ni kama tunakosea wazazi wangu heshima. Mimi sasa kama kungekuwa na maongelezo mengine waniambia hapana nakupatia ruhusa, lakini sasa sikuwa na option nyingine, timu ilibaki tu kukuwa ni AFC Leopard.
Baki kwa FC Leopard.
Yes sir.
Mara mwisho umeshuhudia FC Leopard ikibeba taji la ligi kuu nchini Kenya ilikuwa lini? Wewe mwenyewe kama shabiki wa FC Leopard.
Sasa hapo kusema hapo,
Anaanza uchokozi. Lakini atajibu mwaka huu.
Okay, sasa mara ya kwanza kuchukua ligi ama sasa ile nataka kila mtu ashuhudie, hata wewe sasa ushuhudie, ni hii mwaka sasa.
Kwa hivyo wewe hujashuhudia.
Sasa hii sasa tunaenda kubeba sasa. Yes.
Unasema mwaka huu lazima ukaibebe.
Mwaka hii lazima tunabeba. Yes.
Mtazamaji, awali mabingwa AFC Leopards, huyu ni Mr. Plumber, anajulikana kama Plumber, that's the nickname. Pale uwanjani watoto wa kike wanamuita Plumber, leo watoto wa kiume wanakuita Plumber. Na bingwa hapa wite Geoffrey. Sema oh, Godfrey, kumradhi, Godfrey aka
Godfrey, GKO, the MC.
GKO. Tarudi kwako baba. Kakamega the Great. Mmetoka branch ya Kakamega the Great,
Yes.
Kweli kweli kabisa.
eh? Kama sijakosea. Kakamega the Great ilijipata vipi? Mkajipataje? Nyinyi mmekuja pamoja mkaanza hiyo seme hiyo vuguvugu ama seme ukaanza hiyo chama, hata seme chama ama tuite ile ushikamano wa kuweza kusupport AFC Leopard, mkajiita Kakamega the Great.
Na mimi siwezi jibu hilo swali maana niko na patron mwenyewe sasa, the patron.
Okay, so you are the patron, huh?
He is the patron.
Yeah.
Sema huwezi ukajibu.
Yeye ana historia kamili kabisa. Yeye mwanzilishi sasa.
Ni sawa, utanijibu swala hilo. Kwa
Sasa Kakamega Great ni branch hizi inaenda kumaliza miaka 3.
3 years.
Yes, hapa Kakamega. Na Kakamega Great ilikuja kwa njia hii. Mimi mwenyewe nilikuwa nafanya kazi Nairobi. Alafu ikafika mahali nikatoka Nairobi hiyo wakati ile ya corona, nikarudi nyumbani.
Naam.
Sasa kurudi nyumbani kulikuwa na branches mingi huko nyumbani mzuri. Na tena tulikuwa na mashabiki wa AFC Leopard wenye hawako kwa branch yote, wale wapya. Sasa wale wapya walikuwa wengi na ni marafiki zangu. Sasa tukakuja kwa tukiwa mahali kidogo kama tunakunywa uji kidogo, tukasema kama inaweza kuwa nzuri tupate branch nyingine mpya yenye tunaweza pata nao fans wengine wapya waingie ndani.
Mko mnakunywa uji. Naam.
Sababu kulikuwanga na shida huko nyuma, sio kama saizi. Ilikuwanga mtu akienda branch yenye ni mgeni, unapata branch iko na watu kama 300. Sasa ukienda pale kama wewe ni mgeni hawakutambui. Sasa walitaka kujulikana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa hapo ndio tulianza recruitment ya the Kakamega Great. Tukakuwa na rafiki, tulikuwa na majina mingi sana. Tulikuwa na majina mingi, but sasa tukaona ikikuwa Kakamega Great itakuwa mzuri sababu ni branch yenye inakuja ikiwa mpya. Then tulikuwa na aim moja. Aim yetu ilikuwa ni tufanye recruitment ya fans kwa AFC Leopard. Na so far hiyo Kakamega Great imeleta matunda mingi sana kwa AFC Leopard. Juu hata saizi I think saizi tuko almost around 150 members. Na saizi hata venye tunaongea saizi kuna renewal ya AFC Leopard. Unajua AFC Leopard sio kama hizi club zingine. Tunakuanga na renewal ya every month, every year.
Sio kama wakina nani.
Sio kama wale wengine wenye hatuwezi sema. Tunakuanga na renewal ya every year, na renewal yetu sio ati ni pesa mingi.
Naam.
Kwa new member ni wa 1500. Ule mgeni sasa kama ule mzee kama mimi nalipa 1200, na hiyo inafanyika kila mwaka. Na saizi kama Great, sababu niseme ni branch yenye imejishikilia vizuri na ni branch iko na nguvu, saizi watu kama 100 tayari washa renew saizi, na renewal yetu inafaa ishe mwezi wa 3 ya hii mwaka.
Kwa hivyo deadline ni mwezi wa 3.
Yeah. So hii Great, hata venye mimi sasa kama patron wa Great Kakamega huwa nakuwa na furaha, sababu unajua ukiwa mahali muanze kitu alafu tena ikue venye nafika hivi saizi, ina will venye iko saizi, inakuwa tu iko sawa.
Inawiri.
Kwa hapa Kakamega kuna branches zenye ni kongwe kushinda Great, tunaziheshimu, lakini wanatuogopa sababu mambo tunafanya sisi ni makubwa.
Manake mambo ambayo mnafanya ni makubwa sana.
Na tena tukifanya recruitment hatuangalii tu sababu nataka kushabikia AFC Leopard. Tunaangalia vitu mingi. Kitu ya kwanza tunaangalia nidhamu yako iko namna gani, sababu lazima tuangalie discipline, tuangalie mienendo zako ziko namna gani.
Discipline, ha?
Juu unaweza recruit mtu akuje kumbe amekuja kujificha kwa nyinyi. Sasa hiyo tena tunaangalia kabisa.
Ni sawa, nitarudi kwako. Bwana Godfrey, wewe kama shabiki wa AFC Leopard, je, unachangia vipi klabu ya kwako kuweza kuhakikisha kwamba hata itabeba taji ya ligi kuu nchini Kenya? Wewe pale ambapo umeketi, what do you contribute to your club?
Mimi mwenyewe kibinafsi contribution yangu ni kubwa sana kwa AFC Leopard.
Yeah. Naam. Kivipi? Naam. Maana kusema tu mimi ni shabiki, wewe ni shabiki alafu?
Wewe sema wewe ni shabiki na hata huwezi nunua t-shirt.
Naam. Naam.
Ile sisi tuko na merchandisers wetu ambao wako humu humu, tumewaassign mascouts wetu kuhakikisha kwamba kuna hata mzee ule mkongwe ndani ya village anataka kuwa kwa AFC Leopard.
Mascout. Naam.
Ndio anaweza shindwa kuingia kwa branch, lakini ni kitu gani tunaweza fanya support AFC Leopard? Hii t-shirt tuko nazo za kila mtu.
Kiwango tofauti tofauti. Kama wewe MC Anto, naweza kuambia pana, wewe utakula ile t-shirt ya pesa mingi.
Nipe moja.
Atakupa kama hii.
Kama hii. Hii ni player version.
Hiyo ni player version, the original one.
Hii ni player version.
Original.
Original kabisa. Alafu tena kuna ingine, kuna ingine na kuna ingine. Ziko ranged kulingana na mfuko wako. So
Ukizungumzia hapo kwa t-shirt, kuna ile kasumba ama kuna ile propaganda ambayo wale ambao wangepatikana jezi feki pale uwanjani wangekuwa wanapokonywa. Kuna club fulani ambayo ilikuwa ishaanzisha hiyo mtendo.
Yeah.
AFC Leopard, mmechukulia vipi hilo?
sisi lebo ni lebo tu.
Lebo ni lebo. Kwa hivyo jezi ni jezi
Lebo ni lebo. Jezi ni jezi. Kuna jezi ya branch na kuna jezi pia ya club.
Yeah, club.
Sasa kama hii ni ya club, yenye umeona Patro amevaa hii ni ya club.
ya player version.
Hii ni player version ya club
Hii ndio ile Kelly Madada anavaa kule.
Yeah.
yenyewe.
Na bei ya hii ni tofauti na hizi.
Tofauti kabisa.
Kwa hiyo naam.
Bei ya hii ni tofauti. Hii ni ya wazito kabisa. Alafu sasa kuna ile ya branch. Ile tuna branch sisi wenyewe tuna design, lakini lazima ikuwe na lebo ya Matere.
Lebo ya Matere lazima iwepo.
Ya Matere ikuweko.
Aha.
So mchango wangu tena mwingine ni kutaka vijana wengi wakuja support timu ya nyumbani. Tukatai kwamba zile zingine ni za nyumbani, lakini yetu ya maana ya kabisa ambayo ilituleta, ilikuza wazazi wetu na kuka wetu, FC Leopard.
FC Leopard.
So mchango wangu mwingi pia na wakati tukiona kwanza hujakumbusha Dapatwa hajakukumbusha kwamba Great Kakamega hii branch yake hii ndio imekuwa branch ya kwanza Western host head coach pamoja na chairman wetu.
Western nzima. Ah.
Yes, sisi ndio tumekuwa kwanza.
Lini mbona sikujua?
Tumemhost.
Lini?
Muulize huyu.
Mmekuwa na sherehe mahali?
Sherehe ilikuweko.
Ah.
Sherehe ilikuweko.
Kwa hivyo sema you are the first people to host Fred Ambani and as well as the Ambani, the two brothers.
Ambanis.
Yeah.
They really wanatupeleka mahali pazuri. So tukaona hapana, Patro akasema hapana. Ingo ikipatikana kidogo na tuchome tu sisi wenyewe tu mahali kwa tuenjoy.
The Plumber.
Yes.
FC Leopard hivi sasa unavyoitazama vizuri, chini ya uongozi mpya.
Yes.
Where do you see FC Leopard in the next 2 years? Or the next 2 seasons? Hii ikishakamilika utaiona hapa FC Leopard.
In the next 2 years, number one, team inataka kurudi kwa, yani kwa wenye team sasa.
Yeah.
Imetoka kwa mikono zenye zilikuwa za wakati narudi kwa wenyewe.
Mikono za wakati ile. Kwa hivyo nasema FC Leopard ilikuwa imetekwa nyara.
No, team ilikuwa mahali pabaya.
Kabisa.
Team ilikuwa mahali pabaya sana.
Kabisa. Hata nyinyi watu wa media mnajua.
Team ilikuwa mahali pabaya. Hata tukiwa ilikuwa mahali pabaya, acha tu niseme hivyo.
Ilikuwa kwa shares.
Na sasa hizi the next 2 years venye umeniuliza, naona FC Leopard ikiwa viwango zingine tofauti.
Naam. Mna imani na Fred Ambani?
Fred Ambani yako sawa?
Lakini unaposema Fred Ambani ako sawa, nakumbuka kipindi kile ligi ilipokuwa inaanza, FC Leopard ilikuwa inapiga sare, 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 mkaanza kupiga kelele, hatutaki sare, tunataka ushindi.
Yes. No, sasa unajua coach yeye mwenyewe venye alikuwa anapanga vikosi zake alikuwa anajua ni wapi naelekea. Kila kitu wanasema ipatie muda. Na ukikumbuka sasa kama ile kiongozi ile slogan kiongozi alikuwa nayo ya ipo siku.
Ipo siku.
Ipo siku.
Unajua siku ni gani? Ndio hii sasa hii, ndio hii sasa.
So hata wakati ule
Hakumaanisha tu yeye kwamba achukue uongozi, lakini ipo siku FC inaenda kuchukua.
Yes.
manake alikuwa analia sana unapomwona kwenye jukwaa anasema mara ya mwisho FC Leopard kubeba taji, yeye mwenyewe alikuwa uwanjani, alikuwa kama mchezaji.
Yeye ndiye yes, yeye alikuwa mchezaji. Ambani alikuwa mchezaji. Na ukiangalia saizi tuko na imani kubwa na Ambani wote. Sababu venye tuko na imani.
Kwa hivyo kwa sasa mko na imani. Hata kesho ikafanyika kwamba mechi ambayo hivi unajua mnapiga mechi next, mnapiga na Bandari. Weekend hii hamna mechi?
Weekend tuna mechi, kuna mechi na Bandari ilikuwa ikuwe tarehe 7, lakini imewekwa tarehe 14.
14, 14.
Valentine's Day.
Valentine's Day.
Tunapiga sherehe, tunapiga tukipiga sherehe.
Sisi tunatoka hapa Kakamega tarehe 12 tukielekea Mombasa. Hata mimi nishanunua shibungu hii tuende nayo huko Mombasa.
Unajua unapotaja Shivungu hii.
Shibungu hii sasa unajua Mombasa siwezi enda na kitu imenishika sana. Lazima niende na hii ikuwe free.
Oh, lazima uvae Shivungu hii. Oh, kule kwetu unajua unapotaja hiyo mara mwisho mwiko hiyo tabia mbaya unataja.
Oh.
Shivungu kule kwetu Marama Shivungu ni ya mama, ni wamama wazee.
Shibungu. No, sasa unajua ni vile tu naweza ielewa, but shibungu inamaanisha ni ile nguo haijakubana.
Naam. Hiyo ni nguo ambayo haijakubana.
Haijakubana. Unaona?
Kwa hivyo tayari mna vivungui.
Vibungu tayari ziko. Natoka hapa Mashi nachukua hapa tarehe 12, 13 tuko Mombasa tuvinjari kidogo.
Naam.
Haya, tarehe 14 tuko kwa uwanja.
Kwa hivyo safari ya kuelekea Bandari mnarudi na alama 3.
Alama 3.
Hatuna, yani hatuna mambo zingine. Na saizi ukiangalia kwa muda wote wenye tumekwanga na mchezo wa Mombasa, mimi
Hatuna option.
Naam.
nimeenda Mombasa mara mingi, lakini kwa wakati huu mafans wengi sana wa AFC Leopards wanaenda Mombasa. Juu ilikuwanga watu kwenda Mombasa, ulikuwa unapata mafans wa Nairobi peke yake. Lakini sasa kwa sasa hivi kama
Chini ya ujui the branches hizi zina mobilize.
Kakamega hapa saizi najua wamefika watu ni around kama watu almost 100 wenye wanaenda Mombasa.
Aha. 100.
Unaona? Na hiyo kitu yes, we branch kwetu wanaenda branch Kakamega branch wanaenda Msuli
Kwa branch ya kwenyu.
Yaani tuko na kitu inaitwa Western Unity.
branch wanaenda.
Okay, now you are talking.
Unaona?
Now you are talking the Western Unity.
Kuna Western Unity ambayo ni combination ya branches zote, yetu ikiwemo.
Naam. Za Western.
Yetu ambayo ni bingwa kabisa ikiwemo. Unaona?
Unajua unapotaja hiyo, ukumbuke pia mimi na ya kwangu
So tunaenda kuchukua.
Ina.
Viga
Sawa, lakini hata wewe unatambua kwamba yetu ni kubwa zaidi.
sitambui. Unajua unapotaja mi ya kwangu Viga branch.
Yes.
I'm one of the founder members.
Yes.
Oh.
Tulianza watu wawili hivi. Pia mefaa mtafute mnihoji bana.
No, Viga iko sawa. Unajua Viga ukiona hata Musa wa Viga.
Yeah. Musa. Jamaa mzito amekula akashiba.
Musa ile game ya mwisho tukiwa na Bandari Mombasa tulikuwa na Musa.
Sawa.
Sasa hii bado tena Viga tena wamepanga wanaenda. So kutoka kwa Western Unit watu wanaenda karibu watu 100.
Naam. Kwa hivyo unajaribu kusema
Almost all branches kuna mtu, kuna representative anaenda kwenda.
Yes.
kwa hivyo unajaribu
Tukipata kama watu tatu tatu kwa kila branch, hata kama ni less, basi tajana
bora basi ijae. Kwa hivyo sasa mnapoenda Mombasa mnaenda kama Western.
Yes.
Hamwendi sasa kama Kakamega.
Western Unity. Sasa ile mambo mengine ile ni yetu.
Mmeka kando.
Hapa branches za Kakamega na Kaka.
Hiyo mambo mengine ni yetu. Sasa tunaenda kwa club sasa. Ndio hiyo.
Sema shukuti lazima ipigwe.
Kabisa.
Kwa hivyo jaribu kusema Western Union iko very strong sana.
No, Western Unit actually iko very strong sababu saizi tuko around 15 branches hapa in Western.
15 branches in Western. Naam.
Na pale nyuma kidogo tulikuwanga na branches ngapi? Tulikuwanga na branches tatu Kakamega. Lakini saizi ona Kakamega tuko na branches 15. Na hizi branches 15 actually ni hakuna mambo ya kurecycle. Ni new members wana form new branch. Unaelewa? So saizi tuko 15 branches na iko very strong.
Lakini hiyo anytime kila mara new branch new branch, huoni kidogo italeta mchanganyiko?
Sasa unajua uzuri wa kukuwa na new branch, unaweza manage watu wachache kwa branch fulani.
Oh, na ina run haraka.
Tena ukiwa na watu wengi sana kwa branch, kuna watu hawawezi kuwa na usemi, kuna watu hawawezi kuwa wanajulikana na wengine. Alafu tena unajua kuna mambo mingi sana watu wakiwa wengi, lakini ukiwa group kwa nini kidogo kidogo, at least wanaweza jimanage vizuri. Na unaelewa mambo watu wakiwa wengi, kama una mpango mzuri, then italeta mambo mengine mingi.
Kwako Godfrey. Mara nyingi mashabiki tumekuwa huwa utasikia kwamba mashabiki ndo tunaumia. Sisi mashabiki ndo tunaumia.
Ndio tunaumia. Sisi ndio tunabeba uzito.
Tumalizie alafu tuvuke kwa Manchester United. Wewe shabiki wa Manchester United eh?
Yes, bado.
Okay, ni sawa. Nyinyi kama mashabiki wa AFC Leopard mkoa huu wa Magharibi ama the Western Union, je, mnachukulia vipi pale ambapo mnapoenda kama mnapoenda Mombasa but ya kwamba mechi imetoka sare? Ndio, no one wishes for a draw, no one wishes for a lose. Nyinyi kama mashabiki mnachukulia vipi wakati ambapo mmeshapata yale matokeo ambayo yamekuja in a negative way? Unaona, mmepata, mlitarajia kwamba mtapiga Bandari. Kwa mfano, tunatumia mfano, mashabiki wa AFC Leopard msinipige mawe. Najaribu tu kureason. Mnaichukulia vipi yale matokeo ambayo tayari mmetoka sare ama mmepoteza mechi ile? Kando na kutoa vurugu, oh sijui nani nani must go, oh sijui nani must go. Na vile vile ikumbukwe kuna makosa ya goalkeeper, kuna makosa ya defenders, unaona?
Na strikers pia.
Ya, na hata vile vile strikers. Mnaichukulia vipi matokeo hayo?
Na mpira udunda ndugu yangu.
Naam.
Mpira udunda. Nikisema hivyo na wewe ni mwanashabiki wa mpira, sikia mpira udunda.
Mtangazaji wa mpira, acha shabiki.
Kubali kwa hiyo. Kwanza ni mtangazaji wa mpira. Mpira udunda ndugu yangu.
Mpira udunda.
Unapodunda na usiponidundia, basi kubali matokeo. Kubali matokeo.
Sema ukudunda,
Na tena wacha nikwambie kuanzia leo na kwenda mbele, utawahi uona tena mawe kwa AFC Leopard. Discipline ambayo imewekwa pamoja na hao viongozi wetu wa
Itazame ukiangalia hii kamera.
ile discipline ambayo tumewekewa sasa hivi, hamtaona mawe tena kwa uwanja, vurugu hamtaona.
Hatutaiona nini?
Mtasikia tu sukuti na vivungu peke yake.
Na tena kuongeza kwa hiyo, unajua AFC Leopard na Gor Mahia huwa hatupigani.
Naam.
Sisi huwa tunasalimiana tu.
Ni salamu, salamu ni
Hakuna kupigana. Ni vile sasa media ndio huwa inachukua inaweka vibaya. But sisi na Gor Mahia sisi ni marafiki wakubwa sana. Hakuna mahali tumaipigana.
Mnaoana.
Sisi ni marafiki wakubwa sana. Hata after
Unasema media ndio inawaunganisha.
media tu ndio wanashikanisha vitu AI kidogo.
Kwanza acha nikwambia tu. Nikikudokezea tu kidogo tu.
Na kwa uduchu.
Japo kwa kiduchu. Kiswahili ni chenu ndugu yangu.
Sasa usikie tu mawe ilikuwa mahali, mawe ilikuwa mahali.
Naam. Sio nyinyi.
Alafu sio sisi. Lakini kama tutakutana nao watu tutaona green na blue wamekaa kwenye kiti kimoja. Uji na poesho. Bila wasiwasi watu wanacheza muziki zote.
Kwa hivyo zile vurugu ambazo tutaziona baada ya mechi sio nyinyi, hamuhusiki mahali.
Nimekuambia ilikuwa management ya kitambo maybe.
Aha.
Incitement inaweza tokea tu kwa viongozi.
Aha.
Lakini sasa hii
Hata hivyo hakunanga furugu. Hiyo vitu unaona pale kwa uwanja inakuanga tu part of the game. Haikuwa ati oh kuna furugu nyingine kando.
si ni mchezo.
Hiyo ni part of the game. After game
So tear gas kurushwa is part of the game.
Mcheze kidogo.
sio mafans wanaturusha tear gas, wanakuwa confused, wanafikiria watu wanapigana.
Wanapigana. Kumbe watu wanasalimiana tu. Wanajuana kwa uzuri.
Kumbe kusema hiyo kwetu ni salamu.
Hiyo tu ni salamu. Hiyo tu ni salamu.
Salamu haina neno.
Na ukitaka kujua ni salamu, hapa Kenya tukikosa AFC Leopards na tukose Gor Mahia.
Naam. Hakuna ligi.
Sasa tunaweza kuwa maadui kweli?
Na vile vile pia vile vile wakati ambapo AFC Leopard tayari inaonyesha matokeo mazuri ndio kila mmoja ameanza kufuatilia ile ligi.
Kabisa.
Maana walikuwa wamezoea kila mara ni Gor Mahia, Gor Mahia, Gor Mahia.
Yeah. Kama saizi wewe umesikia ati mahali kuna bakuli inatembea ati oh kidogo kidogo changa changa AFC Leopards iko kweli?
Umesikia kwa Isai?
Hakuna.
Ati wao pesa wao wachezaji sijui nini.
Oh, sijui amekwama mahali.
Iko.
Nimekuambia management sasa iko sawa.
Kwa hivyo unasema pesa zilikuwa zinaliwa mahali.
Sijasema hilo. Lakini kama zilikuwa zinaliwa, inaweza kuwa mmoja wao ya matokeo ambayo tulikuwa tunapata. Msururu mbovu.
Maana hatujaona oh sijui mchezaji hajafika mazoezini amekosa kulipwa. Hatujaona oh sijui nini oh, wachezaji wameshindwa kufika sijui.
Kitambo kidogo Anto, kitambo kidogo ndio mimi mwenyewe kama shabiki tu ndio nione tu hata head coach.
Naam.
Ndani ilikuwa rahisi kweli? Ilikuwa ngumu. Sasa hizi head coach hata mimi nikimpigia simu anashika simu yangu. Tunawasiliana naye moja kwa moja. Anakubali kukosolewa mahali kuna makosa.
Haya, mpigie umlete aketi hapo mahali ambapo umeketi, nataka tuonane mimi na yeye.
Haya, na hamna shida.
Haya, utampata.
Hamna shida.
Le patron.
Unajua saizi coach na chair ni watu wanajua ni nini wanafanya.
Naam. Naam.
Alafu ni watu wanataka kujua ama mashabiki wetu wanataka nini.
Wanataka nini?
Sasa akikuja hapa Kakamega haizi enda kujifungia ati amekaa golf huko.
Naam.
Atataka aingie kwa mafans wake. Sababu tena nafaa ujue kwa AFC Leopards ndio ukuwe tena chair, lazima tupigie kura. Na tena nafanya campaign. In fact campaign za AFC Leopard ziko expensive kushinda za FC huko nyumbani.
Na unajua mara yake ya mwisho kumwona Fred Ambani akipiga kampeni ilikuwa katika yale mazishi ule Secretary General aliyekuwa
Boniface Ambani. Sio Fred. Fred Ambani ni coach.
Oh, Boniface Ambani.
Yes.
Nakumbuka wakati ule akipiga hapa kampeni ilikuwa kule katika mazishi fulani.
Yeah.
Huko Shibuli huko.
Kwa hivyo unasema ni mtu ambaye ama Fred ambaye vile vile ni watu ambao wanafika huku chini.
Okay, unajua sasa pale venye ilikuwa kwa matanga ya Secretary General, hiyo ilikuwa umati kubwa.
Naam.
Lakini chairman ako humu humu, anajua mashabiki wake, anajua members wake, anajua yani kutoka kwa wale wa chini mpaka wa juu.
Mpaka wa juu. Hakuna ubaguzi.
Na tena unajua venye tulimtuma kufanya kazi, actually chairman anafanya kazi. Anafanya kazi.
Naam.
Hata ni vile tu FC venye wale inaendelea mbele utakuwa unasikia mambo ati oh chairman FC Leopard itakuwa ni president.
Le president.
The president. Mambo ya chairman.
Sasa mambo ya chama mtaka kuachana nao.
Mambo ya chairman. Hapa ni sio mtu inafaa uite chairman.
Ambani ni president.
Sio utamuita chairman namna gani?
President wa club.
Chama ni ya kina nyinyi.
Chairman sasa ni kidogo kidogo sasa kama hizo branches. Lakini sasa Boniface Ambani ni president.
The president.
Na unaona tu anavaa kuwa president.
Unasema the president Boniface Ambani.
Unajua wakati hii familia ilichukua uongozi wa AFC Leopard, watu wengi wanaanza kuleta malalamiko.
Yes.
Yeah, alikuwa the Ambanis must go.
Ati oh, Ambani must go, ama tutoe huyu tuweke huyu. Tukasema no. Sisi ndio wenye kila.
Tupe muda.
Sisi ndio tumewapatia kazi.
Lakini kwa kipindi kipi ambacho mnafikiri kocha anaweza akapatiwa muda? Kwa kipindi kipi?
Sasa unajua hapo sasa itaenda na unajua ile kitu yenye kama kuna mashabiki wanaweza ridhika na wewe, ni mashabiki wa AFC Leopards. Unaona ukiwapatia win, ukiwapatia win na coach tu anafanya kazi mzuri. Sasa mbona iko sasa headmaster anafanya kazi yake mzuri bwana. Utamtoa pale umpe transfer. Sio ni vita sasa. Hiyo ndio itakuwa vita. Wacha ile unasema sasa ni nini? Itakuwa sasa ni mambo mengine sasa yenye haitakuwa mzuri. So kulingana na maybe sheria ya yetu ya club, kuna katiba inafuatwa mzuri, italingana.
Naam.
Huyu atatoka kwa sababu ya fulani fulani fulani. Hiyo siwezi sema ati kabisa kabisa itakuwa mtaka, lakini kama anafanya kazi nzuri basi yeye leo kuchapa kazi. Na unajua hii FC venye tumeenda ndani, watu wako na mambo mingi sana. Kuna watu wako na pressure, kuna watu wako nini. Sasa akifika AFC Leopards hizo vitu zinarudi chini.
Anarudi normal.
Sasa kama pressure yangu inarudi chini, Pressure inarudi chini, unataka kunitolea dawa kwa nini? Unataka nikufe? So acha nipaki na dawa yangu.
Haya, kabla tujamaliza hapo kwa FC.
Naam.
Na niweke nikumbushe the patron kwamba kuna pia huyu Ambani, the chairman, kuna financial structure na welfare ameitengeneza.
Naam.
Ameitengeneza.
Yaani ile usawa, the transparency.
Ile usawa. I'm telling you, this man is clever.
Yaani baada ya mechi unajua kwamba tulipokea shilingi 20, shilingi 5 zikafanya hivi.
Ndio hii. Ikafanya hii ikabaki hivi.
Na ndio kitu ambacho kimekuwa Naam.
Kwanza ile stadium ambayo tulifaa tukue nayo
Gari ishako kwenye mpango.
iko kwa mpango. Kwanza kwenye kampeni yake alisema anaenda kutupatia home ground.
Naam. Tukisalia kwako baba, naomba unijibu hili swali. FC Leopard tunajua mara nyingi ufuasi wake mkubwa kutoka ukoo wa Magharibi. Lakini mbona stadium ikaekwe kule ambapo mmepanga ikaekwe kule? Mbona ikaekwe Nairobi? Na kama si Nairobi, Kajiado. Kama sijakosea. Mbona?
Sasa unaona kama saizi kwa ushabiki mkubwa wa AFC Leopard huko ndio nyumbani.
Naam. Naam. Nairobi.
Hapa ndio nyumbani.
Hapa ndio nyumbani. Hiki ndio kitovu. Naam.
Lakini sasa saizi ukiangalia vizuri kila mtu anatoka nyumbani kwao kwenda kubadilisha, unatoka nyumbani kwenda kubadilisha nyumbani.
Ehe.
Yaani ukienda kutafuta kazi. Sasa wale watu wengi wa nyumbani wako Nairobi. Venye wako Nairobi huko ukiangalia hata tukiweka mchezo hapa Bukhungu na Kakamega Homeboys.
Naam. Of which mtapiga sijui ni Mei. Mei mna mechi hapa.
Ukiangalia utaona venye hapa kutafurika, si ndio? Watu watakuwa wengi. Na ukileta hapa ukileta kama sasa hii Homeboys na timu nyingine ya hapa
Naam.
Na Bandari, sema Bandari.
hata Bandari, hiyo uwanja haifuriki.
Ehe. Watapiga dhidi ya Mara Sugar kesho. Naam.
Na ukiangalia ukichukua tu AFC Leopard na Homeboys, peleka Bukhungu, peleka Nyayo, utapata kiti kama jana mapema.
Kesho hii.
Kutakuwa kumejaa na watu ni
Kwa hivyo unajaribu kusema ufuasi mkubwa wa FC Leopard walienda, they went out kutafuta. Na sasa wako kule Nairobi.
na ile kitu ilifanya ikuwe hivyo ni venye mtu amefika jijini anakumbuka, hapana, timu yangu ya nyumbani iko hapa hivi.
Naam.
Sasa akikumbuka hivyo, unajua unaweza kuwa mahali hata kuongea tu lugha ya mama unasikia kuna kitu unasikia.
Ehe.
Shirabu shirabu kidogo.
Sasa inafanya kila Mluya yoyote mwenye ako Nairobi, mwenye ameoa Mkamba, mwenye ameoa Mkikuyu, wanachukua wote familia mzima.
Because ukiwa Mkamba na wewe ni mfano wa AFC Leopard, hao Wakamba wote
Yes, wako hapo ndani.
Oho. Kwa hivyo mnapigia upato uwanja ule kuwekwa kule.
Na tena kwa kuongezea kwa hiyo, bado kwa AFC Leopard kuna Wakamba wengi sana.
Ehe. Naam.
Bado kwa AFC Leopard kuna
Kwa hivyo FC Leopard inachukua kila mtu, haijalishi.
yeah.
Hata Masai wako.
Hata wataita wako ndani.
Kitu mimi huwa na personally mimi kitu huwa nakataa sana ni viongozi wetu ambao tuko nao Western hapa.
Naam. Aha.
Viongozi tuko nao wazuri, magavana wazuri, wanafanya kazi.
Aha.
Viongozi wako wengi, hata mawaziri wako.
Mudavadi hapa shabiki wa FC Leopard.
Mudavadi yako alikuwanga patroni kitambo.
Patrona. Hata aliye lakini hivi sasa.
Eugene ndio huyo alikuwanga patroni kitambo. Wakina Babu ndio hawa.
Aha.
Angomudi ndio hawa wako bado wameretire.
Aha.
Wakuje waingie kwa FC Leopard, ndio management isisumbuke kupata hela.
Tumemwona Raila mara nyingi sana kipindi kile alikuwa bado yuko hai. Tumeona akitagusana na wachezaji pale uwanjani.
Ndio.
Kwa hivyo tarajie pia tutapata Raila mwingine ambaye atakuwa anafika uwanjani.
Atasimama na FC Leopard. Hata hii maneno ya uwanja ambayo tunaongelea hii, wanaweza amua hapana, tufanye hivi. Tuchukue uwanja moja Western, ikuwe home ground ya nini? Jinsi ilivyokuwa kitambo. Si complex ilikuwanga home ground kitambo ama mtu nilisikia vipi?
Enzi zile.
Enzi zile.
Na tena kuongezea tu kwa hizi timu zote, I think FC Leopard ndio timu yenyewe haina tena ukabila.
Naam. Naam. Haina ukabila, inamchukua yeyote ule.
Sababu mchukua yote tena ukiangalia wakati wa entertainment, kuna nyimbo kidogo tunafanya kwa Kiluhya, nyimbo mingi tunaweka kwa Kiswahili.
Naam.
Yaani uelewe message inasema nini, ndio.
Naam.
Kuongezea kwa hiyo, unajua FC Leopard imewahi kuwa na chairman Mkamba.
Enzi zile.
Yes, ilikuwa na chairman Mkamba, alikuwa na Dan Mule.
Dan Mule.
Yes, Mkamba, unaona? Sasa kama ingekuwa na ukabila walio wangepigia Mule kura kweli?
Hawangempiga
Ni vile ni timu inashika. FC Leopard iko na watu hata kuna mafans wa Yanga wengi sana.
kila mtu.
Wanapenda FC Leopard.
Mtazamaji, hao ni mabingwa ambao wanapenda FC Leopard. Mashabiki, nikwambia mimi nitakupa kile ambacho unataka. Haijalishi ni kipi ambacho unakitaka. Ndio hawa nimewaleta hapa. Vile vile pia kwenye comment section unaweza ukasema kwamba Anthony unataka nini? Kama unataka Fred Ambani nitamleta. Atakuja hapa tuweze kumuuliza live. Kama utamtaka Boniface Ambani, mwisho wa siku utakisha kwamba nampata. Kwa haraka tena sana mabingwa zangu. Manchester United. Unapotaja Manchester United, Kumbuka Manchester United chini ya majuma mawili ama mechi tatu zilizopita wamefanya vizuri sana. Tukianza naye Godfrey. Manchester United vile vile swali tu ambalo nilikuuliza, unaiona wapi Manchester United hivi sasa chini ya mwamko mpya na chini ya uongozi mpya wake Michael Carrick?
Unajua sisi kama watu wa Manchester United tulisema hivi na tuliapa.
Nyinyi kama watu wa Manchester United.
Sisi kama watu wa Manchester tuko na shida mingi. Tuko na shida mingi. Lakini haka timu hakawezi kuwa shida yetu. Tulisema hakawezi kuwa shida yetu.
Unasema mko na shida nyingi.
Lakini tuko na mashida ndio, tulikuwa nazo.
Na si shida, mashida.
Lakini tunashukuru Mungu ameweza kututoa pale. Lakini kale ka timu hakawezi kuwa shida yetu. Tazidi kukamimina paka nyumbani kwao na nyumbani tena. Akikuja kwetu tutapiga. Naongelea Arsenal, hawatatupiga tena.
Sema Arsenal hawapigi tena.
Watupigi. Sasa kama tumepiga Manchester City, tumeipiga, tukapiga Arsenal, aka timu karedi aka.
Na si goli moja tu.
Na si goli moja tu. Na si ati ni penalty, ni kwa uwanja.
Na si ati ni kona.
Na si ati ni kona, si ati ni iko zile kona zenye walikuwa wanaibianga ule jamaa mwingine.
Na hata mechi ya Manchester City mlishinda zaidi ya magoli 5, lakini ni yale walipunguza mengine.
Mwingine. Kwanza hata hii walipunguza moja. Hata hii yenye imeisha Arsenal hii walipunguza moja.
Na pia mkawafungia moja.
Na tukawafungia moja. Makosa ni kutangulia kutufunga.
Oh, kwa hivyo ukifunga Manchester wa kwanza shida.
Wewe umeleta shida.
Kesho mnapatana na Fulham.
Yes.
Na atacheza vizuri.
Kesho si tunashinda. Manchester tunashinda.
Mtapiga Fulham.
Tutapiga mbaya sana. Ile kitu ilikuwa inatusumbua simuona tushamalizana nayo. Sasa Fulham nayo.
Lakini mara nyingi tumeona Manchester United wanajikaza wanapopata ule jamaa ambaye ana misuli, lakini wakipata mnyonge wanazembea, alafu mwisho wa siku wanapoteza alama.
No, unajua Manchester tuko na rule moja tena nayo. Na ile kitu tumekataa tena, tumekataa pressure.
Hamtaki pressure.
Tuko comfortable na kitu nasema hivi, we win when we want.
Hata ukiangalia tu kwa uwanja tu jinsi mpira unavyoanza. Ukiangalia wale wengine wako na pressure mingi sana, lakini pole pole.
Sisi hatuna pressure.
We win when we want.
Sababu sidhani
Naam.
We lose when we don't want.
kama kuna kitu yenye tunataka yenye hatujaipata. Au wenye wako pressure ndio maybe wanang'ang'ana wapate ile kitu yenye sisi tumaipata. Sasa sisi hatuna, tuko na pressure mingi sana. Lakini sasa venye tunaona tena wakikuja hivi inabidi sasa turudi mahali penye sisi tulikuwa na hao warudi mahali penye nafaa wakuwe.
Ya mwisho, msimu huu Manchester United anamaliza nafasi ya ngapi?
Hakuna kumaliza nafasi namba ngapi. Tunaenda kuchukua hii kitu. Sio kumaliza.
Yes?
Kauli ni moja.
Yeah, iko sawa.
Kauli ni hiyo tu.
Yeah.
Jambo lile la mwisho, manake muda wetu ushakwisha. Jambo lile la mwisho tafadhali, mwambie mtazamaji kitu, mwambie wewe ni nani, umetokea wapi na mwisho wa siku ungependa kusema nini?
Sawa. Kwa watazamaji wale wametutazama saa hizi, naweza sema tu kama unapenda mpira, AFC Leopard, Manchester United, then kwa wale mafans wale mko kando kidogo, mnaona hii station iko hapa hivi Kakamega, tuisupport, hii ni yetu.
Naam. Naam. Ili yetu.
Tukue ambassadors, we market. Juu unajua next hata tukikuwa tunataka tuenda games tutakuwa tunakuja napiga hapa gumzo kwanza ndio tunaenda.
Ndio mnaenda hata Bandari, ndio mnaenda kule.
Kikombe cha chai nilichopata pale. Kikombe cha chai. Chai nyororo sana. Ai, Amaika jameni.
Unasema Amaica yatinya.
Amaika tea. Amaika tea.
Like, unajua hapa slogan ya kwetu hii ni sauti yetu. Yes. Tunasema kwamba hii ni sauti yetu. Na tayari already ushasema hii sauti yetu, hii ni yetu. Godfrey?
Mimi nasema kwamba na Amaika tuendelee kutafuta hata vipaji pia kule kwingine.
Naam. Naam.
Kuna talanta pia ziko huko nje zimejificha.
Kule mashinani.
Lakini kwa kupitia kwa uvuti wenu watu wanaweza pata kazi, wanaweza pata ajira mbalimbali.
Naam. Naam. Hata wachezaji fulani wanaweza wakaja.
Hata wachezaji pia wanaweza tafuta hapo wakuje wapate. Kwa wale mashabiki ambao kweli umeona kweli tumekuwa pale AFC Leopard na Manchester, kuna kitu inaitwa welfare. Ukitaka tu tafuta tu Amanda tu, watatutafuta sisi, tutakuweka mahali pazuri.
Si ndio?
Yeah. Naam.
Very nice, very nice. Napendeza sana ile taraha msikilizaji na mtazamaji wa kwetu. Kumbuka endelea kufuatilia kwenye YouTube Amaica Radio, Amaica Entertainment, Amaica TV, pale Facebook Amaica Radio, Amaica Media na vile vile pale Instagram na X tafuta Amaica Media Official, itakuwa inafaa sana, inakuwa inapendeza sana. Mimi nimekuwa kwa mtoto wa mama, kijana wa Nyore, kijana ya Luanda, kijana ya Vihiga, John Anthony Orao. Endelea kuganda nasi, usibonyeze kidude.